Yeah. Yeah. Wewe ni baba yangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, uliye tumaini langu, mfalme mwema, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hapana mwingine Mungu aliye kama wewe Jehova. Niko ambaye niko, Bwana wa mabwana, mtakatifu, wewe tunayekupenda, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tawala mwaminifu na kutumiliki katikati ya madhabahu yako hii. Mungu mtakatifu nayeishi, kupitia jina la Yesu, tawala Baba na kumiliki kwenye madhabahu hii ya mahali ya Baba, na kuhitaji Roho Mtakatifu, usiniache daima, kupitia jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo kichwa chake ni namna ya kukaa ndani ya Yesu na faida zake kibibilia. Namna ya kukaa ndani ya Yesu. Namna ya kukaa ndani ya Yesu na faida zake kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Wasionifahamu, ninaitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo unahitaji kuishi, namna ambavyo unahitaji kupata faida ambazo Mungu amekutarajia ndani yako, wewe ambaye uliokoka, wewe ambaye umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawawezi kupata hizo faida kwa sababu ndani yao kuna ukakasi ambao hawana uhakika namna ambavyo Mungu alivyowaita au Mungu jinsi ambavyo yuko tayari kutembea nao. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao hawana namna ambavyo wanaona ni kama kuna mashaka fulani. Ndiyo maana hayo mashaka ndiyo yanayopelekea ndani ya hao watu wengi kutokujua na kutokupata faida zake, kwa sababu ni utaratibu wa Mungu. Ukiokoka, ukiwa unamtumikia, ukiwa mtendakazi pamoja na yeye, ni kawaida yake upate faida. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtazamaji wa YouTube wa Ebeneza TV, ni kwamba ukikaa mahali hapo lazima utazame jinsi ambavyo Mungu anahitaji kutembea na wewe namna gani ili upate faida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakukuumba ili uwe tu kawaida kawaida, lakini Mungu alikuumba ili ukiokoka ukija kwake upate faida. Kwa hiyo mazingira haya, na wengine wanajaribu kuona ni kama mazingira hayo wanaona ni kama hayapo sahihi, lakini ndani yake hawaoni mazingira ya kuona ni kama hakuna, ni kama faida haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anahitaji na maana yule mtu ambaye yuko tayari kumtumikia kwa vyovyote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye alivyokuita wewe ambaye umeokoka, lakini wewe ambaye bado hujaokoka, kwa maana hii bado hujaokoka, wewe ni mazingira fulani ambayo lazima nitembee na wewe ili ujue faida ya kuokoka, lakini pia ujue hasara ya kutokuokoka. Na saa nyingine nataka utazame hasara ya kukaa nje ya Yesu, lakini upate faida ya kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kipo ndani ya mtu ambacho Mungu anaweza kukutazamanisha vibaya, kwa sababu Mungu ameeleza wazi kwamba mawazo anayotuwazia ni mawazo mazuri, ni mawazo yenye amani. Kwa hiyo kama ni mawazo yenye amani, lazima ndani yako, ina maana kuna kitu ambacho Mungu anatazama ndani yako ili umletee Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saa nyingine unaweza usijue sana maana yake nini juu ya kuokoka. Maana kuna mtu anaweza akawa ameokoka lakini haoni faida.
Ina maana kuna mazingira ambayo umefanya uzembe. Kwa hiyo kama umefanya uzembe, lazima tuambizane namna gani jinsi ambavyo uzembe huu umefanyika kwako. Kwa nini Mungu hajibu? Kwa nini Mungu hajidhihirishi? Kwa sababu tunachotaka, tunataka Mungu ajidhihirishe kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimeenda kuomba kwa kijana mmoja, alikuwa amekuwa akawa bubu, yuko shuleni akawa bubu na alikuwa amezimia, alafu akawa bubu. Alafu walivyomleta nyumbani, wakamleta nyumbani kwao, wakafanya huduma, watu wakafanya huduma. Kesho yake wakaniita niende kwenye huduma. Nilivyofika kule nikakuta yule mtoto ni bubu. Nilivyoanza kuomba, nikaomba, tukaomba, tukaomba, yule mtoto kafunguliwa. Wakati amefunguliwa yule mtoto, sisi tukamaliza, tukarudi nyumbani. Wakati tumerudi nyumbani, kitu kilichotokea, yule mtoto baada ya siku kadhaa akapata tena ule ububu shuleni, akapata, akakuta haoni, si kwamba haoni, akawa yani hawezi kusema. Anajaribu kusema na wenzio hasemi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anajaribu kusema hasemi, kwa hiyo akakimbia nyumbani. Baba yake wakamwita ili sasa aje sehemu ambayo nipo, ambapo ninapatikana wapi. Akanikuta siku hiyo ilikuwa siku ya ibada. Wakati nimekaa pale kwenye ibada, nilikaa siti za nyuma kabisa, nilikaa nyuma nyuma kabisa ndani ya ibada. Kwa hiyo yule jamaa baba mtoto akamuita, akamwambia yule mtoto, akamwambia wewe mtoto nenda, akamwambia kwa ishara, nenda kamwite yule. Kwa hiyo yule mtoto anavyokuja kuniita, anavyotaka kusema baba na kuita nje, ghafla akakuta anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amezunguka mchana mzima hasikii, mchana mzima hasemi, lakini anakuja pangu ambapo nimekaa akawa anasema. Kwa hiyo yule babaka akabaki tena kushangaa, ikawa ni kishangao kingine. Kwa nini ameingia mwa mtumishi alafu ghafla anasema? Najaribu kusema namna gani ambavyo unaweza ukawa ndani ya Mungu lakini ukawa ndani ya Yesu, lakini huwezi kupata faida zake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kukupa faida. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo kazi yake ili akupe faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, unajaribu mwingine, unajaribu kucheki, unagundua kuna watu wanaenda wanaona ni kama wao, ni kama mazingira yao, ni kama wao yani kama wamejichagua, lakini si maandiko ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sio maandiko ya Biblia. Yohana, tusome Yohana 15 ule mstari wa 16. Tunaanza na hili neno. Neno la Mungu linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nanyi nimewaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anadhihirisha kupitia kinywa cha Yesu, kudhihirisha kwamba si wewe uliyejichagua. Kwa hiyo usijaribu kujivuna kwamba ni wewe umejichagua. Neno linatukatalia. Kwa nini linakataa? Kwa sababu linasema si ninyi mlionichagua, bali mimi ndiyo niliyowachagua. Kwa hiyo kama yeye ndiye aliyekuchagua, lakini ndani yako unaona mwingine anaona ni kama yeye ni kama mjanja, ni kama mazingira hayo yuko nani. Biblia inatueleza si wewe, na amekuchagua si kwa kitu kingine, ili ukazae matunda. Kwa hiyo kama unahitaji ukazae matunda ndani yako, unaona ni kama mazingira yako ni kama ya kawaida kawaida, huwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kwenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu lazima ukae ukijua maana yake nini juu ya Mungu kukuita wewe ili uwe mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama hivyo ninavyosema ni kwamba neno la Mungu linajieleza kwamba kazi yetu sisi ambao mliokoka, kazi yenu ninyi ni kuzaa matunda. Lakini matunda hayawezi kuzaliwa wakati ndani yako huoni namna ambavyo unahitaji kukaa kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ni kama umejikinai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu unaona ni kama vile unavyoomba ni kama Mungu, ni kama usikiki. Lakini ndani ya neno lake nasema si ninyi mliojichagua, bali ni mimi niliyewachagua. Kwa hiyo kama ni yeye amekuchagua, lakini ghafla unaona ni kama wewe uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengine sisi tunapenda kujifunza, tunapenda kujifunza zaidi na zaidi kwa namna ambayo tunahitaji kujifunza, tunajifunza na bado na bado. Na ninasemaga siku zote kwamba mpaka sasa kwamba kwa mazingira hayo ambayo mimi nahitaji tu kujifunza, nimesoma Biblia nani Biblia tatu mfululizo, nimemaliza zote tatu. Ya kwanza kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, ya pili kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, ya tatu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu ninahitaji kujifunza, na mwingine hawezi kujua namna ambavyo mimi nipo. Kwa nini? Kwa sababu huelewi maana yake nini juu ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi una miko yake. Kama utumishi una miko yake ndani yako, wewe unaona ni kama ni wewe ni mjanja, ni kama wewe nani. Ndio maana watu wanahitaji wakuone hasa kwa ajili ya kumdhihirisha huyu Kristo. Na kumdhihirisha Kristo si kwa jinsi ya wakuone tu umeokoka, lakini wakuone na udhihirisho wa Mungu ndani yako, kwamba unatendeje kazi ya Mungu na unaendeje kwenye utumishi wako. Lazima watu ndipo wasadiki, maana wengine hawezi kukukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji watu wanyenyekevu. Mungu anahitaji watu wenye hekima. Mungu anahitaji watu ambao ili wavute watu wengi waje kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine hawezi kujua kwa nini? Kwa sababu okay, tunafanya hizi kazi za utumishi, tunahitaji kutumika ili tu mimi wewe uelewe. Na ndio maana masomo nayopitisha ni somo ambalo mimi ni mwalimu, ni somo ambalo nahitaji, ninapenda wewe uelewe. Ndio maana nakuwa na mazingira ambayo nahitaji kusema. Kwa nini? Kwa sababu ninasema yale ambayo saa nyingine nimepitia, saa nyingine yapo na nayaishi. Kwa nini? Kwa sababu ninavyoyaishi ndiyo ambayo ninayoyasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninayoyaishi ndiyo nahitaji kusema, na ni ambayo mengine najua na ni kwao. Usifikiri ninaweza nikawa napita kwenye mazingira haya ya kusema kile ambacho nahitaji kusema nikawa ni kinyume na vile ninavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile tukicheki Yohana ile 15, Yohana 15 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Yohana 15 ule mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ni maneno ambayo Yesu alikuwa anaeleza juu ya watu jinsi ambavyo saa nyingine hawataki kukalisha neno la Mungu ndani yake. Kwa nini? Kama huwezi kukalisha neno la Mungu ndani yake, na ndio maana unagundua mazingira yako hayawezi kuwa careful, kwa sababu Mungu hajakuchagua ili yani umfiche Yesu wako sijui namna gani. Mungu amekuchagua ili kwamba ajidhihirishe kwako kupitia wewe, watu wamuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ile tu kwamba kuja studio hizi za Tunduma FM ni kwamba tu mtu mmoja na watu kadhaa ili wajue maana yake nini juu ya kukaa kwa Mungu, maana yake nini juu ya Yesu alivyokuvuta kuja kwako. Ndio maana nipo hapa kwa ajili ya vile ambavyo unahitaji kujua wewe mtazamaji wa YouTube, unahitaji kujua. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima Ukae kwa Mungu ili ukazae matunda. Neno la Mungu linasema ninyi mkikaa ndani yangu. Kwa maana hii kwamba neno la Mungu likikaa ndani yako, Mungu Yesu anasema ombeni lolote mtatendewa. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yako kutendewa. Ni haki yako kutendewa. Ni haki yako kutendewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kujidhihirisha. Kwa nini yuko tayari kujidhihirisha? Kwa sababu ndani yake anataka udhihirisho ambao upite kwako ili watu wakuone, na si tu wakuone, lakini waone si wewe uliyejichagua. Na ndio maana usijaribu kujivunia kwa sababu wewe umeokoka. Usijaribu kujivunia hicho. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia 15, 16 Yohana inatuambia si wewe, si ninyi mliojichagua, bali ni mimi nimewachagua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hakuna kitu ambacho watu wengi wanaenda nje na maandiko. Hakuna kitu ambacho watu wengi wanaenda nje na neno la Mungu, kwa sababu Mungu anakuhitaji ifanyike hiki, lakini huwezi kufanya kwa sababu mazingira yako hayako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji na maana kujua sana. Kwa nini? Kwa sababu ninafanya mafundisho mengi, iwe ni makanisani, iwe ni kwa watoto, vijana, lakini najaribu kusisitiza hiki kitu kwamba ujue kwamba mazingira ya kuwepo hapa sio mazingira ya vile ambavyo wewe unaweza ukafikiri kwa jinsi ya kawaida, lakini mazingira ambayo ni ya Mungu mwenyewe. Kama ni ya Mungu mwenyewe, na ndio maana sina mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Ajenda yangu ya kwanza mwaka huu ni kwamba ajenda yangu ya kwanza ni Mungu, ninaomba niwezeshe niende kwenye studio za redio. Ndiyo ilikuwa ajenda yangu ya kwanza. Kwa hiyo usijaribu kwamba nimeshtuka tu kutoka tu from where nasema mimi naingia redioni. Haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabla ya hapo ulikuwa maono kwamba nataka iwe hivi. Kwa nikaiweka kwenye mipango. Ndio maana unaona ninasikika kila siku. Habari ya sijui wapi ambao hawajui mimi ni mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Petro aliuliza kwa Yesu kwamba sisi tumeacha wake zetu, tumeacha watoto wetu, tutapata nini kwako? Aliuliza, alikuwa na maana, na ndio maana nasema tutapata nini? Nasema duniani utapata mara 100, na akasema duniani utapata mara 100, lakini pia katika kwa Mungu na maana ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukishuka sasa hapa, ukikaa kwenye network ya Mungu, na ndio maana tunaamua kuapisha vitu vingine na kuvikataa visiwepo kwetu, kwa sababu ni haki yetu kusema. Kwa nini? Kwa sababu ya udhihirisho wake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni udhihirisho wake Yesu, tunahitaji na maana kutenda kile kilicho cha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwingine anasema wewe mtumishi sasa ikoje? Si jambo jepesi sana, kwa sababu kwenye YouTube tuna mafundisho zaidi ya 100. Zaidi ya 100. Mwingine atawaza kwamba labda hapa mtumishi labda ndo anaanza. Hapana. Ukibofya Ebeneza TV utapata mafundisho mengi, mafundisho ya vijana, mafundisho jinsi ambavyo nguvu za giza zinavyo, kuna mafundisho mengi, lakini najaribu kukuambia kwamba ni matunda ambayo Mungu anaagiza. Kwa hiyo kama Mungu anaagiza kwangu, nahitaji kufanya vile ambavyo nahitaji kufanya. Mwingine anasema namna gani? Hapana, tumepewa, tutapata mara 100, hata uchumi wetu utakuwa vizuri. Kwa hiyo nimwambie Mungu ndani ya mara 100 na mimi niwemo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuingiza yote hayo, wala mazingira mengine kwamba labda tumeenda wapi, labda kupiga, labda kuomba kwa watu kwamba nani, hapana. Tunahitaji tutumie za kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tutumie fedha za kwetu ambazo Mungu ametubariki, ambazo Mungu amenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na fedha, unakuwa na nguvu ya Mungu. Ndipo ambapo fedha hawezi kuiba jini la aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu majini yote ambayo tuna kitabu ambacho tumekiandika sisi wenyewe.
Juu ya majini ambayo yanayovuruga uchumi wa watu, yanayovuruga mimba za watu, yanayovuruga watu ili kufilisika, yanayovuruga namna ambavyo yanazuia watu wasiende kwa wateja. Tunazo zote hizo mbinu, utapata kwenye YouTube ukitaka uingie huko. Kazi za majini zipo kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hatufanyi kwa jinsi ya kuigiza, tunafanya kwa jinsi ya kweli. Na ndio maana nyumbani kwetu kifika, ni kila siku ya Mungu tuna ibada. Uachane ya kanisani, nyumbani kwetu kila usiku tuna ibada. Usifikiri namna gani ni kitu chepesi. Nyumbani kwetu lazima tuwe na maombi. Lazima tuwe na maombi. Na kutembea kwenye neno la Mungu, lazima utembee kwenye neno la Mungu vile ambavyo Mungu anahitaji kuwa. Na kingine ambacho watumishi wengi hawajui, upako wa Mungu unakuja kwa ajili ya ajenda ya Mungu. Upako wa Mungu unakuja kwa ajili ya ajenda ya Mungu. Usijaribu kung'ang'ana kwamba ninahitaji upako, ninahitaji upako. Hapana, kwa sababu wewe ndani yako kwenye kuokoka tu si wewe uliyejiokoa. Kuna watu waliomba, ndio maana Mungu akakuvuta ukaja kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae ukijua upako wa Mungu hauji kwa ajili ya ajenda zako. Upako wa Mungu unakuja kwa ajili ya ajenda za Mungu. Mungu akikwambia iombee Tanzania, huwezi kuiombea Tanzania. Mungu akikwambia ombeeni madereva, huwezi kuombea madereva. Mungu akikwambia ombeeni wanawake wajawazito, huwezi kuomba kwa wanawake wajawazito. Ni kitu ambacho kitakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi hatupigi gharama. Tukilala kwa siku tunaweza tukaamshwa hata mara 5, hata mara 3, hata mara 4 tukaamshwa. Kuna kitu hiki nahitaji nani? Kuna kitu hiki nahitaji kuomba. Unahitaji kuomba. Tunaamka. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi ambayo sisi tumepewa na tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukicheki kwenye Yohana 12 ule mstari wa 6, neno la Mungu linaeleza wazi. Ule mstari wa 26, Yohana 12 ule mstari wa 26, neno la Mungu linaeleza wazi. Yohana inaeleza hivi: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akinitumikia, wewe ukimtumikia Mungu, unamtumikia kwa namna gani? Unamtumikia kwa vile anavyokuambia, kwa vile anavyokueleza juu ya unahitaji kuombea kitu fulani, lakini ndani yako unakataa. Ndio utumishi. Lakini ukigoma kuombea, ukigoma kutembea kwenye vile ambavyo amekuagiza, ina maana umefeli. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huyu ni Mungu, ni Yesu anasema Baba yangu atakuheshimu. Kwa hiyo heshima ya Baba ni heshima njema sana. Heshima ya Mungu ni heshima ambayo hailinganishwi na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukikaa utakaa kwenye vile ambavyo unahitaji kwenda. Kwa nini watu wanaomba lakini hawanani? Saa nyingine wanang'ang'ana na ajenda za kwao. Usijaribu kung'ang'ana na ajenda za kwako kwa sababu haikusaidii. Ninasema haya nayosema, ninasema hayo nayofundisha, ndiyo nayoyaishi. Kwa nini? Kwa sababu nayaishi haya. Ndio maana ninatamani kanisa la Mungu, ninatamani wewe uliye mwaminifu, ninatamani wewe uliye mtumishi wa Mungu mwaminifu utembee kwenye hivi ambavyo ninavyosema, hivi ambavyo ninavyofundisha. Kwa nini? Kwa sababu hakuna watu walio na vita vikubwa kama watu watumishi wa Mungu waliokoka. Wana vita vikubwa sana. Niliwekewa hivyo vita, ndio maana unakuta ninakupa hii elimu. Ninaamua hii elimu kukupitisha kila siku ya Jumatano saa 3:30. Kwa nini? Kwa sababu ninaona uchungu, sihitaji kuona watu wakionewa, na ndio maana sijakwambia chochote kwamba kuna mazingira yoyote. Nasema mimi ni mfanyabiashara.
Lakini naamua kuyaweka haya mafundisho. Mimi ni mwalimu ili nikufundishe na wewe utoke kwenye hivyo ambavyo vifungo ambavyo vimekufunga, ambavyo huoni majibu Mungu akijibu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Kwa hiyo ukiwa ndani ya kumtumikia Mungu, ukiwa ndani ya zile ajenda ambazo Mungu anakuambia, iwe kwenye ndoto, anakuambia iwe kwenye maono, anakuambia iwe kwa kusema nawe kwa sauti, ina maana zile ndizo ambazo zinahitaji, ina maana kuzifuata, zinahitaji kuomba vile ambavyo Mungu anahitaji kuomba. Lakini nje ya hapo, ndio maana wengi watumishi wengi wamefeli. Ndio maana wengi watu wamefeli, wameona ni kama kumtumikia Mungu hakuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Wameona kama kumtumikia Mungu hakuna faida, wakati ndani ya kumtumikia Mungu kuna faida kubwa. Ndani ya kumtumikia Mungu kuna faida kubwa. Mimi ninaagiza tu. Kwa nini? Lakini usijaribu kuja muda wa ibada ukaja kwenye duka langu ukasema eti nikuuzie. Hapana, hatungeleta hela zimejaa kwenye lambo. Mimi nitaenda ibadani, siwezi kuzifuata hizo hela. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine wanaweza kafikiri huyu mtu namna gani, atulete hela na kuacha hapo hapo hizo hela, mimi naenda ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu naogopa kukosea. Naogopa kukosea kwa sababu nafahamu upako wa Mungu, ninafahamu Mungu alivyo na faida, nafahamu Mungu ambavyo alimwambia Petro kwamba duniani mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Kwa hiyo kama amekuweka duniani mara 100, haya majini, roho za kichawi, kila roho ambazo adui anaweka kwako haziwezi kukuweza. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unajengewa msuli wa imani, ndani yako unajengewa nguvu ambayo si kawaida ya mtu yoyote kuja kuichezea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukifika tunaamrisha. Kwa nini tunaamrisha? Kwa sababu ndani yetu tuna uhakika na tunachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uhakika na kile tunachokisema. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kina matokeo ambayo tunayaona kwenye mwili. Kwa hiyo kama tunayaona kwenye mwili, hatujawahi legea. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulimwambia Mungu kwamba hatuhitaji saa nyingine kuumwa. Haya, huumwi miaka yote toka tumeokoka. Unajua inatakiwa, maana vitu hivi inatakiwa na haya. Sasa nini kinitenge na uso wa Mungu? Nini kiniepushe na uso wa Mungu? Kwa sababu nina uhakika na Mungu wangu. Nina uhakika na Mungu ambaye ananilinda, ananipigania, anapigania mali zangu, anapigania vile ambavyo ipo, wala hakuna nani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakwambia, ninakaa na watu mbalimbali. Ninakaa na watu wenye fedha, ninakaa na watu ambao hawana fedha, ninakaa na watu ambao hawana fedha kabisa, ninakaa na watu ambao wana fedha za kati, ninakaa nao wote. Sina mtu wa kusema nani. Kwa nini? Kwa sababu nahitaji waone namna ambavyo Mungu anajidhihirisha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimepata maswali mengi ya kuja kuniuliza. Baba, tunaendeje kwenye biashara hii? Tunahitaji utufundishe. Na ninafundisha na watu wakifanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kati ya kiboko ambacho adui ameandaa kwa kanisa ni vile ambavyo kunyonga uchumi wake. Lakini nikifahamu navyofahamu, na ndo maana wale nao wafundisha na nao wakochi, na maana ni ngumu kutokufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 8 ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, Warumi 8 ule mstari wa 14 linasema wote wanaoongozwa na Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno, ni sentensi ngumu, ni neno gumu, lakini neno ndivyo linavyoandikwa na hatuwezi kufuta kwenye Biblia. Kwa hiyo ndani yako kama hutaki kuongozwa na Mungu, ina maana ni tatizo. Huwezi kupata faida ambayo Mungu anahitaji kukupa.
Bwana Yesu asifiwe. Usitumike kwa Mungu kama ni yani mtumwa mtumwa vile, lakini tumika kwa Mungu kama rafiki yako. Kwa nini? Kwa sababu ukitumika kama rafiki utatumika kwa furaha, kwa sababu rafiki lazima tumwambie kile ambacho ninacho, lazima nimwambie rafiki, na yeye rafiki anasema hawezi kutuficha kwa sababu ndani yetu tumejenga urafiki na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tumejenga urafiki na yeye, lazima tufike mahali tujue maana yake nini juu ya utumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anahitaji kuzaa matunda. Na ndio maana alivyoliona ule mti akasema huu mti upigwe mawe. Kwa nini? Kwa sababu akasema ushushe tu. Kwa nini? Kwa sababu aligundua yale mawe hakuna kitu ambacho kinachoendelea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama aliona hamna kinachoendelea akasema pigeni mawe nani, lakini mtu akasema tupalilie kidogo. Kwa nini? Alitokea akasema tupalilie kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ikaonekana matokeo yake ya kuupalilia kidogo ili ulete matunda mbele, ulete matunda mbele, na akauachia. Na ndio maana saa nyingine Mungu amekuacha hivyo. Kwa hiyo kama amekuacha hivyo, alafu ndani yako unaona ni kama wewe, kwa nini ujibiwi? Kwa nini ujibiwi? Ina maana unaweza ukaona, ina maana Mungu amekuacha ili uvumilie au kuvumilie kidogo, lakini unavyosikiliza mafundisho haya badilika. Pamoja na kusema yana changamoto, saa nyingine mtu anasema mtumishi, masomo yako ni magumu. Hapana, hayo hayo ndiyo yanayokutoa, kwa sababu ukigundua na masomo ambayo unayafahamu, ina maana kwako hayakusaidii. Kama unajifunza kitu ambacho unakifahamu kwako haikusaidii. Kwa hiyo kama hakikusaidii, ina maana hakikupi matokeo ya kusonga mbele. Kama hakikupi matokeo ya kusonga mbele, lazima utakuwa unakwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unakwama, ina maana kuwa ni tatizo. Kwa nini tatizo? Kwa sababu huwezi kwenda mbele, huwezi kusonga mbele, kwa sababu Mungu ndiye mwenye maisha yako. Mungu ndiye mwenye maisha yako. Kwa hiyo kama Mungu ndiye mwenye maisha yako, ndani yake wewe unategea, unaona kama hafai. Ibada unataka wewe mwenyewe unavyojipangia, haikusaidii. Alafu sifikiri ni hasara ya Mungu, ni hasara ya kwako wewe, kwa sababu hupati kitu chochote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hupati chochote, hupati chochote. Kwa hiyo kama hupati chochote, ni hasara kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu amekuokoa, anasema yeye amegharimia, amekuleta kwako, na anasema wote wanaoongozwa na mimi, wanaoongozwa na Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kama huongozwi na Mungu, kwa neno hili nasema sio mwana wa Mungu, na ndio maana hawezi kukusikia. Ndani yake anataka wewe uzae matunda. Kwa hiyo kama amekuacha ili akupalilie kama ule waliosema uache huu mti baba tupalilie palilie kidogo, ina maana ni kwamba yuko tayari wako wanakupalilia. Sasa kukupalilia ndio mafundisho haya ambayo unayoyapata, kwa sababu yanakupa matokeo ya kusema ukae ndani yake ili Mungu aweze kujidhihirisha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kujidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, wote wanaongozwa na Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo cheki sana kwenye utumishi wako, ongozwa na Mungu. Cheki sana kwenye utumishi wako, ongozwa na Mungu. Ukiongozwa na Mungu ndipo ambapo utapata matokeo yako mazuri. Ukipata matokeo yako mazuri, yatakupa namna ambavyo unahitaji kujishape, kukaa vizuri na Mungu, kwa sababu Mungu yeye ni Alfa, Mungu yeye ni Omega. Kwa hiyo kwa Mungu huwezi kujificha kokote. Kuna mwingine anajitahidi kujificha. Utajifichaje kwa Mungu? Mungu Yesu yeye ameleta uokovu. Kama ameleta uokovu, ndani yake uhitaji kuna. Kwa hiyo lazima ukae makini wewe uliye mwana wa Mungu. Lazima ukae makini wewe ambaye hujaokoka. Tazama haya mazingira, okoka ili umpate Yesu. Ukishampata Yesu kutakuletea matokeo ambayo yatakuwa mazuri ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanyi kwa sababu ya jinsi ya kujisifu, tunafanya kwa sababu ya Bwana. Na ukiokoka huwezi kujisifu. Kuna watu wanajaribu kujisifu. Unajisifu kitu ambacho sio wewe uliyejichagulia, ni Mungu alikuchagulia. Na ndio maana vyovyote vinavyowezekana tunafanya. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye aliyefanya mimi nifanye hivi. Sihitaji kujisifu vyovyote kwamba mimi Yeremia Mwaigaga, mimi Yeremia Ebeneza, sijui mimi ndo nayeweza.
Ndani yangu ambacho anayeniwezesha ni yeye, ndiye aliyenichagulia na watu walioomba ili nikaokoka. Mpaka sasa ninafundisha hivyo hivyo ambavyo unavyoelewa. Kaa na Mungu ili Mungu aweze kutembea na wewe, ili Mungu aweze kuwa pamoja na wewe, Mungu ili akuwezeshe. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya utiifu wako Mungu atakupa matokeo mazuri ambayo yatakupa kukaa ndani yake na kuzaa matunda ambayo yale ambayo aliyokuchagulia ili uokoke ndiyo ambayo utaanza kuyaona taratibu. Lakini ndani yako utii wa Mungu, utii kwako kwa Mungu uwe ndani yake. Na ndio maana nimekuambia hatulali usiku. Unavyolala unaamshwa saa nyingine mara 5. Bwana Yesu asifiwe. Hatuoni hatari kwa sababu tumeitwa na yeye. Tumeokokea watu wengine, tumeokokea ukubwani. Tunahitaji kuwa na discipline ya Mungu. Namna gani jinsi ambavyo tunahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye haelewi namba yangu 0753 697 281, 0753 697 281. Mungu mwenye enzi yote, mtakatifu, wewe ambaye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, jina lako lihimidiwe, litukuzwe Emmanuel. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeachilia mahali hapa. Ninakutukuza Jehova. Oh Baba, likaweze kujenga sawa sawa na jinsi ambavyo Baba wanasikiliza kupitia YouTube wa Ebeneza TV. Baba, peke yako wewe ni Mungu ambaye unaishi. Asante Mtakatifu unayenijalia, mjalie na huyu anayesikiliza kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, narudisha utukufu, heshima na adhama ni za kwako. Napinga na kukataa kila mitandao ya neno lako Baba, ninaiteketeza na kuiangamiza. Natangaza uwepo wako na nguvu zako na ukuu wako Baba. Tawala Baba na kumiliki wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu. Narudisha utukufu, heshima na adhama. Pokea Baba yangu wa mbinguni.
Asante, nashukuru Bwana wewe.